BTV Online, we do Gospel First. Gospel First.
Okay, mtazamaji wa BTV Online, kama nilivyokueleza leo tupo Kisongo bana. Hapa ni mmoja ambaye ametuleta mahali hapa, anaitwa Dada Janeth, na ndiye aliyesababisha siku ya leo ikawa nzuri kabisa. Usiku wa leo ukawa mzuri kwetu, tukamsifu Mungu, tukamwabudu Mungu, akatukusanya kwa pamoja ili tulisifu jina la Mungu. Lakini pia amezindua albamu yake, ameweka wakfu albamu yake usiku huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dada Janeth, umependeza sana kusema ukweli.
Asante.
Lakini pia umeimba vizuri mno.
Amen.
Waimbaji wengi wanapozindua albamu zao ama wanapofanya matamasha, wao wanapenda kuweka back, wana playback. Lakini wewe leo umeimba live. Ni nini siri ya wewe leo ukaimba live?
Napenda kuimba kwa viwango vya juu zaidi, ndio maana napenda niimbe live, kwa sababu unapoimba tu na CD unarudisha kiwango chako nyuma. Kwa hiyo napenda kuimba live.
Kwa hiyo mtu anayeimba akiplayback kiwango chake kinashuka.
Hapana, sijasema kwamba kinashuka, ila hakipandi, kinabaki pale pale. Lakini unavoimba live inakusaidia, unazidi kupanda juu zaidi na kiwango chako cha kuimba kinaongezeka.
Wewe unavyodhani kuimba live kunasaidia mtu kiwango kupanda zaidi na zaidi?
Kabisa kabisa.
Matamasha mengi yanafanyika mchana, lakini wao wamefanya usiku. Kwa nini?
Nia ya tamasha hili ilikuwa ni tamasha la shukrani kwa mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia. Nimefanikiwa kurekodi audio ambayo ndio imewekewa wakfu leo. Pia niko sasa hivi na rekodi video inakaribia kuisha, na pia Mungu ametujalia kama familia tumeweza kuanzisha bendi yetu inaitwa JJ Faraja Gospel Band. Kwa hiyo tukaona tusitoe shukrani ya madhabahuni, ila tuandae kitu ambacho kitagusa na kuponya mioyo ya watu. Kwa hiyo nia ya tamasha hili halikuwa uzinduzi, bali ilikuwa ni shukrani mbele za Mungu, na namshukuru Mungu kwa kuwa kweli tumeona uwepo wa Mungu siku ya leo.
Na tamasha lako limekuwa la tofauti kidogo. Kumekuwa na maombi, kumekuwa na neno, maombezi. Wao, kwa nini umeamua kufanya hivyo zaidi kuliko kuachia watu wakaimba sana?
Yaani nia ya tamasha hili kwanza, mimi binafsi natamani kuanza na Mungu. Unajua watu wa duniani wanaenda kwa waganga. Hii ni albamu yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa natamani kupata maombi na pia maombi kwa waimbaji wote kwa ujumla. Unajua hii huduma ina vita sana, shetani anaiandama sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani kama familia tulikuwa tunatamani tufanye kitu ambacho kitagusa waimbaji wote kwa ujumla.
Waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa wengi sana. Kila siku mwimbaji anazindua albamu. Kwako wewe unavyodhani utatoboa?
Ndiyo, kwa sababu haya ni maono kwa Mungu na hii ni kazi ya Mungu, yeye ndo atakayenitengenezea njia. Hata ili tamasha la leo sikutarajia watu watakuwa wengi hivi, lakini nimeshangaa. Na pia ilikuwa nia yangu ni kuombea tu hii CD iendelee kuuzwa siku zijazo, lakini mwisho wa siku tumeona pia watu wameguswa na wamechangia sana.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Na una mpango gani sasa? Umetoa leo audio, video ipo karibuni ama tusubirie lini?
Ya, ipo karibuni tayari inakaribia iko karibu kukamilika kabisa, na Mungu akijalia nataka nizindue mwezi wa 3 mwakani.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Okay, ni hapa hapa BTV watu watapata.
Amen.
Mtazamaji, ni hapa hapa BTV utasikia DVD ikiwa inazinduliwa.
Ya dada yetu. Dada, jina la albamu yako ni nini?
Yesu anyamazi.
Yesu Hanyamazi. Kila siku Yesu anafanya kwenye maisha yako. Wewe endelea kuitazama BTV. Huyu ndiye dada aliyetuwezesha sisi kuja mahali hapa na akatufanya tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli kabisa. Kama unavyoona hapa nyuma, watu bado wanaendelea kumsifu Mungu mpaka asubuhi, mpaka kieleweke. Asante sana, endelea kuitazama BTV Online. Thank you.
BTV Online, we do Gospel First. Gospel First.